Mgomo wa wauguzi na wafanyikazi wengine wa serikali ya kaunti ya Trans-Nzoia umeanza rasmi. Hii ni kufuatia kutolipwa mishahara yao ya miezi miwili. Katika hospitali kuu ya wilaya mjini Kitale, wagonjwa walingoja kwa muda mrefu pasi na kuhudumiwa. Hakuna muuguzi yeyote aliyejitokeza kuwahudumia. Kando na kutolipwa mshahara wa muda wa miezi miwili, wafanyikazi hao wanalalamikia kupandishwa madaraka kwa mapendeleo.
Hii mgomo ikiendelea na watu wangu hawana ile pesa ile ya kunipeleka hospitali ya private. Sasa ni kama sisi wengine tutaumia namna hivyo, tuko wengi hapa hatujiwezi.
Kwenye kikao na wanahabari nje ya hospitali ya Level 4 mjini Kitale, katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako amesema hakuna mazungumzo yataandaliwa na serikali ya kaunti hadi pale matakwa yao yatakapozingatiwa na kutimizwa.
Kama hakuna pesa hakuna nini? Kama hakuna promotion hakuna nini? Kama wengine wanakaa kwa contract kama casualty hakuna nini? Hiyo ni haki ya mfanyakazi. And we cannot compromise.
Kwa sasa wafanyikazi hao wanatishia kukusanya sahihi milioni 1 ili huduma za afya zirejeshwe katika serikali kuu ya kitaifa. Wahudumu wa afya katika kaunti ya Nairobi wametangaza kushiriki mgomo wa tarehe 1 Septemba. Hii ni kutokana na kuchelewa kwa malipo yao.
Tunaomba county isipofanya hizo issues, tukikuja tarehe 1 Septemba hawatapata watu pale mahospitali. Na ninaitisa, ninasema wale wanajua wagonjwa wao wako hiyo mahospitali waendelee kuwatoa wakiwapeleka private, kwa sababu ni uhakika. Tumechoka na tunataka hii matakwa yetu iangaliwe.
Wahudumu hao wanaungana wengine kutoka kaunti tofauti wanaoshiriki mgomo kutokana na malalamishi tofauti. Diana Rose, QTV,